Sijaona timu iliyoshindwa kati yenu, na natamani kuona game inayofuata. Naamini nyinyi mtapigwa za kutosha, kwa sababu najua uwezo wa vijana wao. Kwa hiyo mjipange vizuri, na niseme tu neno moja, ile imekuwa ni siku adhimu sana ya kujumuika na ndugu zetu wenye usikivu hafifu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tushirikiane nao, tufanye nao kazi, tujifunze hata jinsi gani ya kuwasiliana nao, kwa sababu ni ndugu zetu na ni sehemu ya jamii yetu, na tukiwapenda na wao watatupenda zaidi, watajua hawa ni ndugu zetu, hawa ni watu ambao tunashirikiana nao. Kwa hiyo niseme hayo machache tu ili nisitumie muda wa mchezo unaofuata, nimkaribishe mwenzangu naye aweze kuongea yoyote.
Kwa niaba ya mstahiki meya jiji la Arusha, nimekuja hapa kuhamasisha na kuona jinsi gani vijana wakisakata kabumbu. Na mimi pia mwenyewe ni mpenda soka, lakini pia mimi ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya jamii na michezo jiji la Arusha. Kwa hiyo hii ni nafasi yangu ya kiserikali kuwakilisha wananchi wote wa jiji la Arusha kwenye mambo ya jamii. Kwa hiyo sana napongeza sana Umoja wa Walemavu CHAVITA, pia na michezo Sombetini, timu ya Mkeka mpo?
Tupo!
Na timu ya wenzangu hapa Sombetini mpo wengine? Sombetini Family, sawa. Nawashukuru sana kwa kuweza kujumuika na hawa wenzetu wenye makundi maalum kwa ajili ya kuhamasishana. Mimi naombe tu rai yangu kwamba tunaomba sana tusiwatenge walemavu, na rai yetu kama jiji la Arusha tunaomba sana yoyote yule ambaye anajua ana mtoto au kijana yote ambaye ni mlemavu atuone sisi ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha tuna mpango kabambe wa kuwasaidia. Ndani ya jiji la Arusha tuna vituo visiopungua 4 ambao vinatunza walemavu na kuwasomesha. Ukienda shule ya Kaloleni unapata kuna kituo cha walemavu, ukienda shule ya Meru Primary kuna kituo cha walemavu, ukienda shule ya Uhuru pia tuna kituo cha walemavu, ukienda shule ya Temi Msingi pale ambayo ni kata yangu tuna vituo vya walemavu, na tunawasaidia na tumeona wanafanya wonders, wanafanya mambo makubwa kuliko ambao sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tuna vipaji vyote na vipawa vyote na viungo vyote. Kwa hiyo tusiwatenge na.